Elohim Church, donc niko msimamizi représentant légal wa hii kanisa, ninaiongoza na hii kanisa haiko tu hapa Goma, iko Kinshasa. Bale wanaenda Kinshasa wanajua Salongo Avenue Biangara, niko na kanisa pale, na hapa Goma iko sawa hapa kwenye mnafika, na ingine tena iko CCLK pale kiwanja ya nini ya station ya SNL, utaona kanisa Elohim iko pale, na ingine mmoja iko Kasumbalesa. Ni vile tunaisimamia sawa wa visionnaire. Mungu akubariki sana papa journaliste. Mimi nilikutana na Yesu ndani ya jamaa yangu. Nimezaliwa, baba yangu alikuwa pasteur. Alors, na mama pia alikuwa mama mchungaji. Kwa ile kitu wazazi walikuwa nakyo walitupatia na sisi. Na huduma ambayo tunakuongelea tulianza tangia ujana, sio leo. Baba alikuwa akituonya, anatuambia kwamba njia ya mzuri ni njia ambayo mnaniona humo ndani, na sisi tulimfuata.
Le vent de la guérison souffle de nouveau. Wakaaji wa Goma na kando kando. Le moment fort de la vie à ne pas manquer. L'église Elohim Church, le vrai Dieu de la Bible, sise sur avenue Moulamba, numéro 162, vers le rond-point 3 lampes, organisera à la prédication. Avec l'onction de cet homme de Dieu, le miracle et la guérison est possible et palpable. Bana Nzambi, likambo oyo eza matata e. Venez nombreux avec vos problèmes, vos maladies et n'importe quelle maladie, car notre Dieu sera au rendez-vous. Karibu sana.
Amen, amen. Amen, bapendwa ya Mungu. Amen, batoto ya Mungu. Amen, batoto ya Elohim. Amen, batoto ya Mungu ya papa, ya baba yetu Kabasele. Bwana wabariki sana. Ninasimama mbele yenu kwa ajili ya kupresente papa wetu. Juu kuwa mtumishi ya Mungu haiko mzaa, ni neema kutoka kwa Mungu. Amene. Kufanya hiyo kazi haiko mzaa, ni neema kutoka kwa Mungu. Mimi naenda kupresente baba yetu mbele yenu kwa majina anaitwa Reverend Pasteur Kabasele Louis Katompa. Amen. Ile ndio jina ya. Na baba yetu ni Mungu na eko na watoto wengi. Na wewe kisi unekala pale uko mtoto yake. Amen. Baba yetu anafanya kazi yake kuanzia ujana. Manake ni kipaji kenye Mungu alitia ndani yake depuis ujana yake. Manake maisha yake yote ni kutumikia Mungu, hata kisi mnamuona pale. Alianza kutumikia à partir de 16 ans. Akakuwa Chorale baimbaji, akapanda akakuwa mzee wa kanisa, akapanda tena akakuwa mu komite ya 12 papa. Manake ile komite ya 12 papa ni komite yenye ya bashauri, komite yenye ya bale banajua kutumikia Mungu na banajua kusoutenir neno la Mungu. Amen. Après pale akapakaliwa mafuta, akapakaliwa mafuta muji wa Lubumbashi. Gisi munamwona mtumishi ya Mungu, Mungu anamtumikishaka kimajabu. Gisi alianza ministère na leo Mungu eko nenda tuna kumwinua pas à pas. Amen. Mungu eko nenda na kumwinua mukila kipindi. Baba yetu gisi munamwona pale alikuwa na ubiri Kasumbalesa, alishahubiri Zambi, Lusaka, aliingia Tanzania, alishahubiri Afrique du Sud, alishatembea, alishahubiri Kinshasa, na Mungu alimuita tena mumuji ya Goma. Na wakati alifika mumuji ya Goma, alikuwa anatumikia Mungu, lakini Mungu alikuwa anamudai kitu moja. Na kile kitu Mungu kama anakuita, hata unakimbia unaingia mshimu, atakutafuta tu, anakutoa, anasema unifanizie kazi fulani. Amen. Baba yetu akaanza tumikia Mungu muji wa Goma, malgré kulikuwa kushambuliwa, malgré kulikuwa mashida, lakini Mungu alikuwa na shabaha moja, ni shabaha ya Eglise Elohim Church. Gisi tulianza pale Virunga, tukatoka pale Virunga tukahamia kote ya Trois Lampes. Ametupatia tena neema kwa hiyo ngambo. Amene. Mtumishi ya Mungu mnamona Mungu anamtumikishaka kimajabu. Mungu anamtumikishaka kimajabu, eko na madon zote, don ya kuhubiri, ya prophétie. Nye peke siwezi kubambia kitu, lakini nye peke mulishajionea. Amene, amene. Na siku ya leo wewe unakaribia leo hapa, uwe na imani kama utatoka na kitu kubwa. Amen. Banamwitaka Lupemba. Munajua maana ya Lupemba? Lupemba ni baraka. Amen. Lupemba ni baraka. Eko na don ya miracle na guérison. Amen. Amen. Anakuwaka na don ya guérison et miracle. Na gisi wewe unasogea leo hapa, uwe na shida, uwe na problème, hata problème yako iko ya namna gani, hata ilishagawia, hata kama ilishagawia, uwe na imani kama gisi leo unafika hapa, Mungu atakutendea maajabu. Amen. Amen. Usizanie gisi unakuwa na magonjwa yako utarudia nayo tena. Wewe uwe tu na imani. Mungu wetu, Mungu wa Papa Kabasele ni Mungu mzima. Haiko Mungu wa njaa, haiko Mungu wa mateso, lakini ni Mungu wa furaha. Amene. Naona sogea leo hapa, uwe na imani kama utapata kitu kikubwa. Amen. Mimi shakuona mi peke na saa moya mimi namwogopaka, malgré mimi namwogopaka, mimi naona gisi Mungu yuko namuutiliser vraiment.
Mimi naogopaka. Mimi naangalia, mimi nasema ni mtu mwenyewe niko naye pembeni vraiment. Lakini kupenda na kutaka kwa Mungu, Mungu anamwitilizaka gisi yeye peke anapenda. Amen. Amen, batoto ya Mungu. Mbona bengine bashajikamata kulichafu? Mutoshe mikono kumachafu. Huyu Mungu wetu tuko naye haiko wa kutia mikono kumachafu. We néglige tu problème unakuwa nayo leo hapa. Gondesha tu maneno yenyewe unakuwa nayo hapa, utaona bienye Mungu atakutendea. Amen. Antuka batoto ya CSLK munabarikiwa sana. Munabarikiwa sana sana. Kama muyaona leo, butakucha kesho na mutaona. Amen. Njo yote nilikuwa nayo ya kuambia. Mungu awabariki sana.
Le vent de la guérison souffle de nouveau. Wakaaji wa Goma na kando kando. Le moment fort de la vie à ne pas manquer. L'église Elohim Church, le vrai Dieu de la Bible, sise sur avenue Moulamba, numéro 162, vers le rond-point 3 Lampes, organise une campagne d'évangélisation de 3 jours à Mugunga, CSLK, sur le terrain de la SNEL, avec comme thème guérison et miracle. Hii ni moto na moto. Voici le programme: vendredi 6 août, samedi 7 août et le dimanche 8 août de cette année. Sikia vizuri. Vendredi na samedi de 13h juste à 17h juste et le dimanche de 9h juste à 12h juste. Pour cet événement inoubliable, l'homme de Dieu, l'apôtre Kabasele Katompa, Louis, sera à la prédication. Avec l'onction de cet homme de Dieu, le miracle et la guérison est possible et palpable. Bana Nzambi, likambo oyo eza matata e. Venez nombreux avec vos problèmes, vos maladies et n'importe quelle maladie, car notre Dieu sera au rendez-vous. Karibu sana.
Wakati tulimfuata akatuelekeza, tukasikia neno la Mungu. Wakati tulisikia hiyo neno la Mungu, tulibatiziwa, tukakamata decision ya kumtumikia Mungu. Kwa ile habari ya hiyo kizazi inaendelea mpaka leo.
Yani kusema
Sana ndani ya watoto nimefasilia mkiroho, nimejaribu Kinshasa, Goma, Kasumbalesa, donc Lubumbashi. Lakini ndani ya tumbo langu nimezaa watoto saba, na mwale watoto saba ambaye mimi nimezaa, mmoja ameolewa na wengine tuko nao ndani ya huduma. Na mafikiri yangu sagisi tuko nao ndani ya huduma, ninaamini tu kwamba Mungu hawezi kuwanyang'anya kitu ambaye aliweka ndani na kupatia watu wengine bila kuwapatia na wao, kwa sababu mimi nilitoka ndani ya kizazi na nikaanza kuhubiri, na wao gisi wametoka ndani ya kizazi, nimeamini kwamba watahubiri Injili, kwa sababu ndani ya Injili ni kitu moja nzuri sana. Merci. Kwa kanisa kwa leo ina miradi mingi kama projet. Projet ya kwanza, watu wamjue Mungu. Wakati wanamjua Mungu na wanaingia kindani, kesho maisha yao itakuwa halali. Projet ya pili, tunawafundisha tena kufanya kazi ya mikono, kwa sababu Biblia anasema kwamba asiyekula, asiyetumika hasikule. Tiba mweza. Donc kwa ile tunawapatia miradi ziko nyingi sana. Hivi tuko na ONG inaitwa kwa jina ya Elohim Church. Tuko na service ya sécurité.
Continuité et l'assainissement de la ville. Nous estimons que tous ceux qui sont Sur axe Petite Barrière Rond-Point Rutshuru doivent être délocalisés pour le grand marché de Kahembe. Mais avant qu'ils ne viennent en amont, nous devons assainir le marché de Kahembe et ses environs afin de leur permettre d'être sur un site favorable et commode. Voilà. Raison pour laquelle nous lançons ce jour les travaux d'assainissement du marché de Kahembe et ses environs, ainsi que les tronçons Petite Barrière Rond-Point Rutshuru.
Kwa Kiswahili.
Les travaux d'assainissement prendront fin. À ce moment-là, on va les délocaliser.
Merci beaucoup. Na
Et la force reste à la loi. Un point, un trait. Allez, maisha.
merci.
Kazi ya mapishi, tuna kanisa, tuna kazi vile vile ya security na vile vile kazi ya usafi, na ndio unatuona tumesimama hapa. Tuko ndani ya kikundi ya kusafisha mji wetu wa Goma. Tutamsindikiza meya wa vile kwa kazi yake yote. Tutamsaidia vile vile kwa kuweza kusafisha barabara, kutoa uchafu na kutengeneza vitu mbalimbali, kama vile leo tunakutana kwa soko hapa ya Kahembe. Angalia, tulikuja tunatosha uchafu, tunasafisha, na ye mwenyewe hata amefurahi, amesema tuzidi kuendelea, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa sababu leo ilikuwa ni leo tulizinduka, tunafungua ni leo. Meya wa vile alisema kwamba tuje tujioneshe na tuoneshe kazi yetu. Kwa hiyo kusema ile depotoire itakuwa Tware. Kuna mji wa Goma ni mji kubwa, tutachukua tutaenda kuangalia nafasi kuu kwenye kuwa kitambo kirefu, kwenye kuwa watu wa bado hawajakuwa hapo, tutakuwa ndani. Asante, hilo ni ulizo nzuri sana kwa sababu kila mtu anatia nia na anatia akili hapo. Kufatana na mgambo ya mshahara, hakuna tatizo. Mungu mwenyewe, sisi wenyewe tunajua gisi tutafanya hiyo financement, finance kwetu ni yetu ya ndani. Ndio kwa kweli sisi tumejulikana, itakuwa hata utaangalia kwa majileti yetu kuna namba juu na namba itakuwa vile vile hata kwenye maredio, kwenye television, hata na kwenye kanisa tutakuwa na watu mwenye atakuwa na lazima anaweza kaona gilet iko na namba nyuma yake, hamna tatizo. Tutasema kwa wakubwa wazidi kuendelea sana tena sana kutumika pamoja na ma association na waangalie kweli ile association yenyewe inaweza kuwa na uwezo, isiyo ile wa association ya watu wenye kuwa na nia mbaya wa kuweza kutumikisha watu bila kuwapatia jasho yao. Ile njoo wachunguze vizuri sana. Itakuwa nabidi nitapendelea sana kisha mwezi moja wanafanya bilan, wanaangalia hata wanakutana wale wafanyakazi waweze wakaulize mnaendelea namna gani, na vile vile meya wa mjini kufatana na hiyo matax kwa kweli ilikuwa nabidi kutia mkazo juu juu watu wakuwa naipata kwa usawa na kwa bila matatizo. Elohim Church, Elohim ONG ina watu karibuni 450, lakini tunachukua kipande kipande. Tunachukua kipande kipande ndio tuko naendelea endelea nao, na tuna mafasi yetu ina karibuni ni tano mule mule town ndani ni tano, na ndio tunajua gisi tutawaweka na kuendesha kikazini. Basi kwa kuangalia hali ya mjini, kwanza matatizo ni mengi, hali ya kupata pesa, hali ya kuishi, watu wanakuwa wakihangaika hangaika. Sasa Elohim ONG iliweza kuangalia asema hapana, acha tuchukue kikundi cha watu tuweze kuwasaidia kidogo, pahali ya kukamata kumpatia mtu pesa pesa, chakula chakula, afadhali atumike kazi kisha apate mshahara wake. Na.
Je suis le DG de ONG Elohim. Alors, je suis content de votre présence dans mon bureau. Soyez les bienvenus. Le principal est pour le moment, assez on a beaucoup des activités, mais comme on a constaté que la ville de Goma, il y avait au moins peu de pépins là qui demandaient à ce que nous puissions se tendre main. On a pris au moins une partie là, assez de voir comment mettre la propriété, c'est-à-dire l'assainissement de la ville pour le rubrique là des immondices. C'est ce que nous sommes en train de faire. Si vous allez en ville par-ci, par-là, vous allez voir les gens qui ont ces griffes-là d'Elohim, ensemble avec la mairie.
Nous sommes en train de se battre juste pour faire la propreté de cela. C'est ce qui est comme notre activité de ce jour. Compte tenu de ce qu'on a constaté, et ces derniers temps, il y a beaucoup de maladies. Alors, il fallait que nous puissions mettre la propreté dans notre ville afin que ça soit aussi bien. À cela, nous sommes en train aussi d'en profiter pour lancer juste aux gens de bonne volonté, quoi, de voir s'il pourra nous tendre aussi main avec le maman qui s'est donné pour balayer et le papa pour peser là des sacs et autres et tout ça, des immondices. Alors, nous demandons aux gens de bonne foi pour voir comment nous soutenir sur notre adresse, là où nous sommes, sur l'adresse de Virunga, c'est là où se trouve notre bureau. Il pourra passer nous visiter, juste voir si il peut nous tendre main, soit avec des camions ou comment, dans leur bonne foi, parce que nous, nous sommes déjà en action juste pour travailler. Alors, avec cela, si on peut même nous appeler, soit nous contacter physiquement, ça peut être bien. Au téléphone, c'est 099 58 434 56. Là, c'est sur l'appareil téléphonique. Mais à l'adresse, nous sommes dans le rond-point de Trois Lampes, du côté droite, si vous venez du marché Virunga. Donc, non loin de l'aéroport, 100 mètres. Vous allez voir, il y a une église encore nommée Elohim. C'est toute une grande société, mais nous sommes en train d'inviter que les gens de bonne foi, de bonne volonté, voir comment nous tendre main, mais c'est les journalistes. Elohim Assainissement, l'objectif principal, c'est mettre la propreté dans notre ville de Goma. C'est ça notre objectif. Et si vous voyez même des images, vous allez voir avec de peu de camions que nous avions et peu de mamans, mais les gens sont nombreux. Donc notre objectif principal, c'est mettre la propreté au sein de notre ville pour éviter assez que nous ne puissions pas tomber dans des maladies et autres et tout ça. Tu vois, il y a beaucoup de maladies ces derniers temps. On ne sait pas ces vents-là, ça vient comment, mais c'est ça notre objectif principal. Sur les rubriques d'évacuation, je pense que si vous voyez assez dans des médias là-bas, dans des peu de moyens que nous nous avions, nous sommes en train de travailler. Mais officiellement comme ça, nous les lançons avec ces visuels, c'est juste pour voir aux gens de bonne foi comment nous tendre la main, parce que notre ville assez est vaste. Tu vois, avec cela, celui qui aura à percevoir cette image, partout là où vous êtes, nous, nous sommes dans les parties de Nord Kivu. Et dans ces parties-là de Nord Kivu, tous nos adresses sont là. Veuillez voir comment nous contacter. Ensemble, nous allons voir comment on peut tendre main pour sauver la vie, parce que la propriété aussi, c'est la vie.
Merci.
Ambaye tuliforme tena wa sécurité inaitwa Elohim 4x4. Tuko na service ya cuisine, c'est-à-dire culinaire. Tulifundisha watoto wa mama wala wakujua kupiga na kadhalika. Hivi tuko tunawapatia makazi wale watu ambaye uko unatafuta wafanyakazi. Kwa mfano, kuna restaurant yako au unatafuta mtu akutumikie munyumba, wale watu ambaye tuliwafundisha hiyo kazi wanatumika vizuri sana. Alors, na tuko na ingine tena ni service ya assainissement, c'est-à-dire watu wanafagia, wanatupa ile mabuchafu na kisha wanalipisha mapitansi yao pamoja na mairie, Wanapata kitu yao kidogo, wamama wajane wanajipata na wao, na watoto wengine wayatima weko ndani. Donc en fait, kwa habari ya muradi ile tulijaribu kwanza na yenye naonekana ni ile, kisha tuko na agence en douane. Ile agence iko sur toute l'étendue de la République. Même l'ONG là, c'est toujours sur toute l'étendue de la République. Inatumika kwa wachuruzi wale ambaye wanafanya biashara wanaingiza, lazima wapite kwa agence ya douane. Tuko nayo hapa. Kitu ya lazima mwa hii vitu yote ambayo tuko nayo, mimi maisha yangu ni kuhubiri Injili, na ile kuhubiri Injili, kama tumeleta hiyo miradi, tuko na lazima na watu wenye ujuzi wakuje waingie wakamate Injili, waitumikie, wabatiziwe, kisha wachukue hii makazi parce que c'est déjà iko tayari, haiko bitu ya kwenda tena kutafuta. L'ONG est en marche. L'assainissement ukaona hata ku television iko napita. 4x4, donc maison ya gardiennage ya sécurité iko déjà tayari. Sasa na wewe journaliste gisi uko pale, ni question uone kwenye utapeleka hii habari kwa watu ya moyo mwema, batuunge mkono kusudi hii vision iende mbele na ipunguze chômage kidogo kidogo mu baba pepe. Mungu akubariki sana. Wewe unaonekana kuna ujuzi ya kuelewa. Mimi ninatembelea ndani ya maandiko matakatifu. Wakati kazi ilikuwa mingi sasa naona iona. Ule wanamuita Jetro alikuwa mama yake mkwe ya Musa. Alikuja akampatia mwangaza, akasema hivi hii kazi inakuwa mingi hivi, gabulia hayo wazee ya kanisa, kama bo wanamaliza batakatele maneno kwako. Sasa nadhani na mimi ni vile njo kama unasikia mimi nakwambia, mimi akili yangu ni Injili. Habari ya miradi iko déjà tayari, lakini iko pale disposé kwa wazee wa kanisa bale nabo banaamini jina la Mungu. Kama mimi naweza tumika na mpagano aende haibe vitu ya watu, aende nani donc atie mapoison bora watu, mtu wa kazi unamtia mnyumba, yeye ndio anaanza kutongoza watoto yao, ndani yake hamna neno la Mungu. Or ce n'est pas ça chez moi. Kwangu kakuya na mtu wa kazi, kitu ya kwanza nishajua état d'âme yake, vile anaamini na vile unaishi, c'est-à-dire même bale batu ya sécurité, siwezi kupatia mtu wa sécurité mwenye kusikia neno la Mungu, ye mwenyewe ndio anapanga patron anafika 22h juu akukate kichwa. Non, ce n'est pas ça. Donc chez moi, pour que tu puisses avoir d'abord le service, ça te demandera d'abord que tu puisses d'abord recevoir le Dieu, ukampokea Mungu kuwa mwokozi wa maisha yako. Mimi nakuchunguza, naelewa ke huyu mtu hana na tamaa ya dunia. Mimi naanza na mimi na kusukuma ku bazee ya kanisa bale balikutangulia, bala kupatia kazi, unaanza kutumika. Kwa ile kitu ambayo umeuliza, mimi niko tayari. Kitu ya kwanza nilienda kwa magoti nikamuuliza Mungu, hii habari ni nini? Mungu akanionyesha ni mimi Mungu ndio unajitukuza. Mtu akaelewa kuniamini mimi, nitapiganisha kwanza ile mapepo ya magonjwa haiwezi kumfuata. Kitu ya pili, wakati niliingia musafi, nikaelewa kwamba mtu lazima ajikinge ndani ya uchafu, asiingie ndani. Kwa mpango ya serikali walitupatia sabuni ya kunawa mikono. Niko naleta tangazo kwa kanisa kwa habari ya cache-nez au ile ya kutia kupua. Niko naleta tena hiyo habari kwa Kristo na wapata shauri. Mena ndani ya ONG, l'ONG c'est un département ya serikali. Alors ndani ya ONG sie tuko tunatafuta batu batusoutenir parce que bafanya kazi déjà beko tayari.
Kusoutenir ni nini? Kukuja kutuunga mkono bale batenda kutumika na kufundisha watu wengine, sawa gisi mimi niko nafundisha kwanza ndani ya kanisa. Les gens qui ils auront partir à donner ça kwa batu le baba peuple na bengine, kale ka msaada ke batatupatia sabuni, ma lave, mais ok, batu yuko tayari. Kwa kirefu ni kuambia kwamba mpasha habari tuko na lazima na batu bale banaweza kukuwa na moyo mzuri, mais abana na wakati ya kukutanana na bale batu bengine bakuye batunge mkono, c'est-à-dire kusoutenir ile ONG partenariat tunasinye na bao, tutawatumikia mzuri na bale baba peuple batajikutana bien. Comme par exemple il y a ces de rubriques là de malnutrition. Alors avec ça, wakati tunaenda kuhubiri Injili, tunawapresente ONG, tuko tunakutanana na batu bale santé yabo iko mubaya. Alors kwa ile ni kitu tuko tunalomba kwa batu wenye moyo mzuri bakuye kwa adresse ya kanisa. A partir ya kanisa tutawapresente ONG na madokima zote zenye zinatupatia ruhusa ya kutumika ndani ya ile ONG, na tutawapresente batu pale batu, on va signer avec partenariat et par après tutatumika, nadhani na serikali itafurahi.
Mchungaji, kuna wachungaji wengine hawapendi kutumika sasa unatumika wewe, wanapenda kanisa ndiyo iwahudumie. Utakuwa na message gani kuweza kuambia?
Bon, habari ya kutumika, hawezi ukamata Biblia utoshe hata page moya, manake andiko moya uitupe. Kama Biblia anasema asiyetumika atakula asile. Là automatiquement on nous a pas épargné. Abakozake bachungaji basitumike, sunaona bachungaji wanapasha kutumika. Et d'ailleurs kama unaenda kufata mzuri pale unasikia histoire ya bachungaji mu Biblia, hakuna mchungaji alikuwa maskini. Wote mchungaji utakuwa uko na ubire njili au uko mfano, ifo utumiki, kamata jembe lima, onesha watu kazi. Biblia ufate habari ya ba Musa. Musa c'était un patron, alikuwa na watu, utadirije watu je? Fuata Abraham. Eske Abraham alikuwa maskini? Alikuwa na mangombe, alikuwa vitu fulani, na leo ni baba wa imani. Alors mimi na conseiller wenzangu wachungaji, kama wako mchungaji haupende kutumika, wakati utasikia njala, sultana na kuchamba watu madhabahu, Mungu ni baraka, makelele. Mungu anaita watu ndani ya kazi, anawapatia na provision. Ye ba journaliste, habari yenu iko mzuri, mimi nafurahi sana juu kitu kinatumaka batumishi bende bako bazaifu ni nini? Ni wakati anaikala we na we mwenye unaenda kutumika au kuelewa droit ya kwenye utabarikiwa. Mi hata mi natumika, weye uko unanifuata ku television au uko unapita mbarabara unanisikia, j'ai droit de votre portion de la bénédiction, c'est-à-dire tumika ulete na mi yangu maagizo. Un dixième usikule, moja ya kumi. Sadaka shukurani usikule, unihudumie, unipatie bifaa. Ce n'est pas dire que ukaniletele mavitu jo mimi nitakatala kutumika, ce n'est pas ça. Yesu anasema alikuwa mgonjwa, balikia kufanya nini? Kumwona. Tiba yewe tena Bwana Yesu njo shefu yetu she wote. Anasema alikuwa na njala, batu walifanya nini? Balimupa chakula. C'est-à-dire quoi? Tuko tunafata mugulu. Donc chef umheshimie. Sasa vile mimi niko mchungaji, unipe heshima yangu ya uchungaji. Wewe na uko mzee wa kanisa, na mimi nakupatia heshima yako. Kama mimi nafanya mafere za kazi, sawa gisi niko naongea hapa bitu ya kazi, si ndio? Ce n'est pas dire que mimi nakuwa mjanja. Non. Pa ile fasi kuko madroit zangu. Wewe ukapenda kubarikiwa, heshimisha yako droit. Leta moja ya kumi, sawa gisi natokea mkusema, leta sadaka ya shukurani, uniuzie, unipe parcelle, unipatie vitu vyote, unitie à l'aise. Juu mimi niko petit Dieu, minjo niko wende Dieu, niko na ile mamlaka yenye Mungu ananipatia ya kubariki. Me habari ya kazi, Habari ya kazi, pasteur kwenda tumika, utumike. Wakati unatumika batu wote wanakuamini kwanza. Banakuamini juu ya nini? Juu uko mchungaji. Ile habari unaongea, si unasikia kama mchungaji na yeye natumika. Wakati mimi natumika, wakati uliniletea moja ya kumi, wakati bitu vinakuja, si ndio? Na mie niko na masharti ya kufanya. Shurti ya kufanya ni nini? À mon tour, mimi napasha angalia ba vulnerable ni banani, bajane. Biblia inasema yeye ni Mungu wa wajane na mayatima. Koma tutabacha? Njo kwa maana tuko tunatumika, tunawapatia. Ni kusema nini? Kama mimi nawapatia wale wajane, nawapatia bayatima, mimi nangaikia watu fulani na mimi nawapatia, si ndio? Jamaa yangu hawezi kuteseka. Mungu ni mwaminifu. Mungu anasema mtu mwenye mwaminifu hawezi kulia njala. Sasa na mimi niko na donc niko natia ile uaminifu yangu mwa ile mahabari ya kutoa. Antuka Mungu wangu ananishindaniaka na mimi ananibarikiaka. Unajua habari ya uchungaji iko nafatana na buzazi. Hauwezi kukuwa pasteur mwenye hauna bibi meuko na rukaruka kwenda kupatia shauri babibi ya watu. Ile mambo litosha wapi? Alors, ni kusema nini? Mie gisi niko hapa, niko mchungaji, nimezala watoto mukimwili na mukiroho. Bale watoto beo wanaenda banakomana, na siko peke yangu ndani ya safari ya Injili, niko naongoza na lakini kuko batoto betuko tunazala. Niko na apôtre adjoint, manake mwananifata na ye tunaendaka naye wakati tunafungula kanisa. Kwa mfano sasa vile tulifungula kule kuseselka, tunatia kwa mchungaji na ule mwe tunamutia tunamwaminia kwa sababu tulimuzala. Alors en grosso modo ni kusema kama sisi tunaondoka juu tunaendaka, ni kweli inaandikwa, mwende mkapeleke habari njema duniani kote. Nous avions ce droit là ya kwenda. Alors avec ça tunakuwa na zala. Kuzala ni nini? Ba évangéliste, ba pasteur, ainsi de suite. Mimi nilipewa neema, nadhani ukafata historia yangu ya kumjua Mungu, sikupataka mutu wa nje mwenye alikia kunihubiri. Huduma inatoka kwa kizazi yangu. Baba alikuwa mchungaji, akaniongoza na mimi nikafata Yesu, nikaeneza macritères mpaka kwenye niko leo. Ni kusema nini? Kwa hiyo habari kwa mke wangu gisu nauliza leo, mke wangu ni mchungaji et c'est elle d'ailleurs le représentant légal adjoint, c'est-à-dire ndani ya huduma na yeye eko na maengagement yake ya gisi alikutana na Mungu, na mimi niko na yangu. Inakuwa kwa kufika vizuri, tunakutana na shehe wote, tunaungana, tunaanza kuendesha habari njema. Donc ye mke wangu haiko tena mtu wa kunisindikiza juu ye na yeko na huduma, sio kama unanifuata vizuri. Na ye, elle a aussi un ministère. Elle est en train d'exercer ce ministère comme que Dieu l'a appelé. Nadhani umenielewa
Umeelewa? Sasa mnawezaje, yeye kuna ministeri na kuna ministeri, ile huduma mbili mnawezaje kuziongoza mara moja?
très bien. Ile ndio kitu tulipasha kuuliza, namna gani tunaongoza mara moja. Ndani ya safari hakuwezi kukosa kichwa. Kama kichwa kina hakiko, maana yake kiwiliwili hakina yake kinafanya. Wakati yeye huduma iliingia ndani yake na iko kwangu, Mungu akatimiza ile habari kwa habari ya ndoa, tukakuwa naye mwili mmoja. Maana yake mimi niko naona kanisa naongozwa na mwili mmoja, na ile mwili ni ndoa yenye tulikamata naye. Donc hakuna kilo ya juu au ya chini. Napiganisha habari ndio napiganisha ni ya kueneza habari njema duniani kote. So unasikia hapa nimekufasilia kama niko tuna Paroisse Kinshasa Salongo ni moya. Or Kinshasa iko kubwa sana. Il y a, tu connais, il y a beaucoup de provinces mu Kinshasa. Kama unaenda Lubumbashi, mimi nakutaia Kasumbalesa, ni ka coin kadogo. Hapa Goma nimekutaia fasi mbili, CCLK na hapa mekungali tena pale yulo ni fasi ya Turunga, kungali tena Grande Barriere na kungali chini ya Imbi. Ile mabitu yote ni mission Mungu anatupatia. Sasa wewe mpasha habari, mimi ninakuomba sawa gisi uko na habari fasi yote, unatembea unakutana na watu. Kutumikia Mungu haiko tu kuhubiri Injili. Mtu mwenye na pesa yake anaweza kukamata hiyo pesa yake anaitia mkazi ya Mungu na Mungu anamsaidia. Ni kusema tuko na lazima na watu wakuje watuunge mkono, tufungule maeneo fulani fulani yenye batu weko na madifficulté ya transport. Sasa hapa kuna kuwe hao watu gisu nawaona wengi hapa wanatoka mbali, sio tu fasi moja. Kuna wale wanatoka Turunga, kuna wale wanatoka kule kota Supercell, Ndosho yote tout ça. Donc avec tout ça tuwabatila kijiji kwa mfano pale Ndosho abatapata madifficulté ya bale ba oui, kuko wachungaji wengine wanafungula kanisa juu ya maintérêts zao na kushinda kutumika sawa Yesu uliuliza, wanaleta sama unabii ya uongo. Tumaragi twenye papa alipasha kukula, papa anatokaka 6 heures pakusema arudie na alipita pale na maprofesia ya bongo bongo. Kwanza ye mwenyewe unamuona vile anakula tena ile maharagi, papa anarudia, vita inaanza na mama kunyumba. Ile mabiti yote tuko tunaenda kuyaharmoniser sawa vile Mungu anatupatia ile huduma, tunakubembeleza papa Shabani, jaribu kwa sababu na wewe ile kitu ni huduma. Kwa hiyo nakia kuni fichula leo huku ni kwa sababu ndani yako na wewe mko huduma. Hivi beba hii habari, pelekea watu wameandika andika majina kwa mabibambazi, oh mimi niko fulani, oh mimi niko fulani. Me kama unakufa sasa mbinguni utafanya hakuna kitu. Mubapelekee kwa hii maneno, bakuye batie pesa zabo ndani ya neno la Mungu bila intérêt. Oh jo tukabulane sadaka? Hapana, sadaka tuyabulana je? Tuhubiri tu injili sie bote na hiyo pesa zako tujenge, kama ni Ndosho watu waingie, na we Mungu hakusaidii. Leo angalia mama neno napita mama. Leo Mungu anatuonesha volcan napita hapo. Bata wakukimbia. Nana alikimbia na mitugari yote. Kuna wale waliacha. Ulikimbia tu na 30 kilo. Ile unapandana kwa avio. Ukafika pale Ndosho inakukia tena uzito unaacha. Alors, leo hii kuna kama habari ya macache-nez. Tunatembea tunavala macache-nez. Ni maalama ya mamwisho ya dunia. Mungu anatupatia heri ya kuishi, me akutupatia étouffement ya kutufunga. Pumuzi haitoki tena yote. Ile mabitu mimi nakusi wewe mwenyewe unanisikia.